You're going to sacrifice your best. Are you willing to sacrifice your child? And I looked at her, I said, "You have a child?" Then she said, "We'll talk about that when you get out."
Utatoa sadaka kitu chako bora zaidi. Uko tayari kumtoa sadaka mwanao? Nikamwangalia na kumuuliza, una mtoto? Akasema tutaongea tukitoka hapa, yaani mle kilingeni.
Okay, that's when I knew that this priest sees. The priest was able to know about the deepest secret of this girl without the girl telling her.
Hapo ndipo nilijua kuwa huyo mganga alikuwa na uwezo wa kuona siri ya yule dada bila kusema.
So she was given a knife to, they were telling her that what she's doing, she's going to speak to the mother, to Mother Earth, to grant her blessings, to grant her favor and all that in whatever she's doing. She can say whatever she wants to say, and then pierce in the basin where there was water.
Akapewa kisu na mganga akamwambia utakachofanya ni kuongea na pepo au jina na kumuomba yeye akupe chochote unachotaka, yani pesa.
So when she said whatever she wanted and pierced that basin where there is water, something happened that even shocked me also.
Alivyomaliza kusema na kuchoma kisu kwenye beseni la maji, kitu kilitokea na kunishangaza.
As soon as she pierced the knife in the basin, I saw the image of her baby in the basin. It was my first time to see her baby, and I saw the water turning to blood, and I knew that they were going to sacrifice this girl's baby.
Punde alivyochoma kisu kwenye beseni nikaona sura ya mtoto wake kwa mara ya kwanza, maji yakageuka kuwa damu, nikagundua wanaenda kumtoa sadaka mtoto wake.
And the girl did something that put me in trouble. She screamed, she said, "Jesus." And when she said Jesus, it annoyed the priest, and the priest struck her with a madness, mental illness.
Dada alifanya kitu kilichoniweka matatani na kupiga kelele akitaja jina Yesu. Alivyosema Yesu, mganga alichukia na akamfanya kichaa hapo hapo.
Yeah, so the baby survived because she shouted Jesus when the blood is coming in the basin. But because of the covenant she had entered into, she lost her mind.
Mtoto alipona sababu ya kulitaja jina la Yesu. Haleluya. Lakini huyo dada kutokana na agano aliloingia alipata ukichaa.
Now, I was thinking, how am I taking back a mad person? And what am I going to tell her people in case they know that I was the last person that was seen with her? The
Niliwaza nitamrudisha vipi kichaa kwao ikiwa watajua mimi nilikuwa mtu wa mwisho kuonekana naye.
Priest, he told me that she will, as long as you're in this shrine, she's going to be like this. When you get out of here, she's going to get her into her senses for some time, but she will look like she's normal, but nothing she would do. She will not be able to do things like a normal person. Think she's going to just be driven by me. I'm going to control her from today onwards. There are seasons where she will be sound or sober, and there are seasons where she will be off.
Mganga alisema kwa kuwa bado mpo hapa atakuwa hivi kichaa. Mtakavyotoka atakuwa mtu wa kawaida, lakini hatakuwa na uwezo wa kufanya vitu kama watu wa kawaida. Na kuna muda atakuwa kichaa, kuna muda atakuwa wa kawaida. Nitamcontrol mimi ninavyotaka. Wow. Haleluya, haleluya. Ni jinsi gani jina la Yesu lilivyo na nguvu kupita kitu chochote hapa duniani. Nimejifunza kuridhika na kile ambacho Mungu ametubariki. Na haya yote yametokana na yule msichana baada ya kumwona msichana mwenzie anaishi maisha mazuri, akataka na yeye amfundishe, na mwisho wa siku akamuingiza kwenye uchawi. Na uchawi umesababisha akapoteza akili zake, akawa kichaa. Ndugu zangu, usitamani maisha ya mtu. Kuna vitu vinaendelea nyuma ya pazia. Ndugu zangu, tumtafute Mungu kwanza na mengine atafanya. Asante Yesu kwa kutupatia nafasi nyingine ya pili. Tusaidie, tuongoze. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Amen.